Manufaa ya mafunzo ambayo yanafanyika sasa hivi ni kuwajengea uwezo na ufahamu waamuzi katika kanda yetu ya CECAFA, kwa sababu ikumbukwe kwamba sisi tuna katika kanda yetu tuna nchi 12. Katika zile nchi 12, nchi 11 zipo hapa ndani kwa ajili ya mafunzo hayo, ukiondoa nchi ya Eritrea ambayo kwa sababu ya matatizo ya usafiri ambayo yako kwao, then wameshindwa kuhudhuria katika kozi. Lakini kimsingi ni kwamba tunajaribu kujenga uwezo wa waamuzi wetu kwa sababu huko nyuma CAF ilikuwa inaandaa ya mafunzo yanafanyika kwa waamuzi wote wa Afrika mara moja au mara mbili pale wanapokwenda kwenye mashindano makubwa wakati wanajiandaa kuelekea huko. Lakini kupitia utaratibu huu ikumbukwe kwamba katika kanda zile sita ambazo tuko nazo, hii ni kozi ya tano, maanake hizo nchi zingine imefanyika kama ambavyo imefanyika kwetu sisi. Kwa hiyo ina maana mpaka utaratibu huu utakapoisha tutakuta zaidi ya waamuzi 150 wameingizwa kwenye mfumo wa kufahamu namna ya kutumia VAR kwa ajili ya kutatua shida na kusaidia pale ambapo itahitajika kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya maendeleo ya kuwafundisha waamuzi kielimu pamoja na vitendo vile ambavyo wanakwenda kufanya.
Sawa, watu wanajiuliza VAR ipo lakini bado haijaanza kutumiwa. Pengine nini watarajia wa Tanzania?
Kesi ya Tanzania kwetu tulisema kwamba tutaanza, ni kweli tutaanza kutumia VAR, lakini kwa mujibu wa utaratibu ambao CAF alikuwa ameuweka ni kwamba tumeanza na zoezi hili ambalo tumelianza. Baada ya hapa ndipo tutakuja kana kufundisha waamuzi wetu kama vile ambavyo tulikuwa tumezungumza au kutangaza na tunavyotarajia.
Sawa, wito wako kwa waamuzi kwa kipindi hiki pengine ambacho VAR bado haijaanza kutumika.
VAR, watu wote wanapaswa kujua kwamba VAR haifanyi maamuzi. VAR iko kama mwamuzi yule anayeshika kibendera kiwanjani kwa ajili ya kusaidia referee. Kwa hiyo msaada ni msaada, yaani referee hapaswi kuchezesha kwa kutegemea kwamba atasaidiwa. Msaada ukihitajika pale ambapo unahitajika ataupata. Kwa hiyo VAR ipo au itakuja kwa ajili ya kumsaidia referee. Kwa hiyo umakini na umahiri wa waamuzi wetu kwenye ligi yetu ambayo tunaenda nayo, waendelee kuwa nao, waendelee kuwa mahiri, kwa sababu hivi vyombo ni kwa ajili ya kusaidia. Haviwezi kuboresha kazi yake kwa namna yoyote ile, kwamba labda atakuwa sahihi zaidi kama wakati anatumia VAR. Hapana, yeye aanze kwanza kuwa sahihi, alafu VAR imsaidie pale itakapohitajika kwamba anahitaji msaada.
Nikushukuru sana.
Labda.